Kwa jina naitwa Hussein Kombo Heri maarufu Mambo, mkazi wa Ndijani, Florida. Nimeupenda huu mchezo wa baskeli, yani kwa huu mchezo ni udugu, ni mchezo afya na kujuana na vitu mbalimbali unavipata katika mchezo huu. Na vijana wengi sasa hivi kila mtu unamsikia anakuambia mchezo wa baskeli mgumu, lakini mgumu kwa mtu aliokuwa haujui atasema mgumu. Kwa sisi wenyewe mwepesi na wala hauna mashaka kwa sababu tushaupenda wenyewe. Sasa naomba vijana waliokuwa kidogo wanajiweza waje wajiunge. Huu mchezo ni mchezo mzuri, uko fair, hachaguli Mnyamwezi, hachaguli Makonde, hachaguli mtu yoyote. Wewe ukiingia katika grupu hii, yani hamna kubaguana. Na huu mchezo ni mzuri kutokana na mazingira tunayokaa, unaweza ukaenda pahala uko unapata wepesi wa kujua na wenzio, kwa sababu kwa Unguja hii yetu sisi kwa hapa sote si wageni kwa Unguja, hata Pemba bara ukionekana tu hata upate majensi pahala, basi mtu akikuona tu mambo ameharibikiwa, chukua pesa zinaenda katengeneza baskeli bure, kiroho safi, naondoka pale. Sasa ile ilikuwa ni faida, maana Unguja hii unaweza ukaenda huna wasiwasi wowote. Sasa mchezo wa baskeli faida yake inakuwa moja ni kati ya michezo inakuwa ndio kama udugu ndio kama huo. Sasa vijana sasa hivi wengi wanakwambia mchezo wa baskeli unaua, unafanya hivi, hauna faida, lakini faida sisi tunaipata ndio kama hiyo, kwenda kutembea nje ya nchi, yani kwenda kutembea bila kutarajia sehemu unakwenda wewe, unakwenda kujionea ulimwengu. Kwa hiyo mchezo kama kwetu sisi faida ni nzuri.
Kwa jina naitwa Saleh Kijiba Saidi maarufu Kijiba. Mimi ni mkazi wa Kianga, wilaya Magharibi A. Mimi katika mchezo wa baiskeli kwanza ni mwenyekiti wa klabu ya Shimano, ambayo klabu hii ilikuwa tishio sana siku za nyuma nyuma hapa, maana ilikuwa na watoto wadogo ambao ndio walikuwa wakitikisa Unguja na Pemba. Lakini kwa sasa hivi ile klabu imepotea, na imepotea kwa sababu wale watoto takriban wengi, unajua watoto ni rahisi kupokea, kwa sababu ndo anasema kama sanaa ukitaka kuitengeneza kwenye jiwe basi ni sawa sawa na mtoto kumsanii wakati akiwa mdogo. Watoto wengi walipokuwa wadogo wale walikuwa wanafanya mchezo vizuri, lakini vishawishi vya watu nje vikatupotezea wale watoto, na kwa taaluma ambazo hawanazo wao, kwa sababu wanaambia si utapata mshipa, si utakuwa upate watoto, sijui mtu mzima yule nyinyi mwenzenu keshaishiwa na wakati. Yani mambo mengi tuna watoto wanabeba yakawaingia yani mpaka watoto wale ikabidi wakapotea. Lakini kwa kuwa mimi ni mwalimu wa mchezo wa baiskeli na tumeenda kozi mara mbili. Kozi ya kwanza tumekwenda Arusha mwaka 2010 na tukaenda tena Arusha na ni Dodoma 2017. Lakini mimi nilipendelea sana kufundisha watoto na ndio maana tukawa nao watoto, nilikuwa mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tukaunganisha sehemu zote mbili tukapata watoto takriban 10 hivi. Kwa hiyo watoto wale ndio tukaendelea nao mpaka tulipofikia.
Sasa mimi naitwa Faki Juma Haji, kama tulivyosema, umaarufu wangu ni Mnyororo bin Girisi. Jina la Mnyororo bin Girisi nimelipata ndani ya mchezo wa baskeli. Baskeli nimeianza kushiriki 1986 na mwaka huo huo ndio nilioa. Natoka Kondeni nikakuta wapanda baskeli wakanivutia, na mimi nikajiunga klabu yangu kwa Boko, mkimbiaji wa zamani huyo, ambapo nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Boko, bado yupo hai. Baskeli nimesukuma, ndani ya kusukuma baskeli nimeshindana na Watanzania bara, Pemba, Zanzibar, nimepata nafasi ya tatu. Tangu siku hiyo tena nikaanza kuporomoka wa 10 wangapi, lakini mambo ya uzazi, nikimgusa mama watoto wanapatikana, nikimgusa mama hivi sasa hivi na watoto 13. Mwaka nilozaliwa 1959. Naona baskeli bwana, nasema ni mkuyati, ala haina dosari yoyote. Baskeli ni mkuyati bwana, inajenga afya.
Mimi Suleiman Ame Manzi, mkazi wa Ndijani. Mimi la ziada hasa kuhusu mchezo wetu wa baiskeli, hivi sasa ushakuwa unapotea. Kwa hivyo tulikuwa tupate vijana zaidi ili kuweza Kuendeleza huu mchezo na sisi angalau, maana sisi tushakuwa watu wazima tena, tunaweza tukawa tunapumzika sisi huu mchezo. Kwa hivi sasa tumo katika kuwatafuta tafuta vijana, lakini ndio hivyo, wanakuwa vijana wagumu kwa mchezo huu. Anakuambia sijui hauna kitu, hauna hivi, hauna hivi. Sasa tumekuwa na sisi tushakuwa tena tuko magharibi tena jioni tena. Kwa hivyo tunashirikisha wa vijana waendeleze mchezo huu na wao wapate kuendelea mbele.